Mwanadada Nandy anaonekana kama vile yuko serious sana na mwaka huu 2024, anaonekana kuwa pia ameupania sana mwaka huu, ana ndoto za kufanya makubwa mengi. Hii ni kutokana na movements, lakini pia kutokana na mitikasi ambayo anaifanya kupitia game yake ya muziki. Mwanzoni kabisa mwa mwaka huu aliachia kibao ambacho kinaitwa Da, ikiwa ni dedication single kwenda kwa Twiga Wabuga, namzungumzia Zailisa mke wa Haji Manara. Lakini wimbo huo pia umezalisha remix ambayo inaitwa Da Remix, ikiwa amemshirikisha King Kiba kutoka pale Kings Music. Tumeiona pia ngoma hiyo imefanya vizuri, imekimbiza mpaka number 1 on trending. Kwa hiyo Nandy yuko sehemu sahihi, lakini pia ni time yake bwana kufanya kile ambacho anakifanya. Nandy anaonekana anaonesha pia kwamba mwaka huu 2024 ni mwaka wa kuforce kutokana na hichi pia ambacho ameshare. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kunayo video clip ambayo inamuonesha Nandy akitembea kuelekea kuingia kwenye private jet, na mle ndani sasa kwenye private jet kulikuwa kuna timu yake ambayo pia ni timu maalum kwa ajili ya kuandaa hit single nyingine ambayo inakuja hivi karibuni. Ni wimbo gani bado hatujajua kwa sababu bado hajatusanua hasa ni wimbo gani na utaitwaje pia, ambao alikuwa na urekodi pale kwenye private jet angani kabisa. Unaweza ukaona pia kwamba wasanii siku hizi wapo serious, wamepania kufanya muziki, na muziki by the way unafanywa katika mazingira tulivu kiasi ya kwamba ndio maana hata kazi inayokuja kutoka inakuwa bora na inawakosha watu wengi na ni watu mbalimbali. Sasa mle ndani ya private jet walikuwepo wadau pia mbalimbali wa muziki akiwemo producer Kimambo, Kimambo on the beat, lakini pia katika private jet hapo pia namuona Lody Music. Huyu hapa inaonekana kwa namna moja ama nyingine ndio msanii ambaye amehusika kuiandika ngoma hiyo hapo. Alafu Nandy amecheza na mavocals na vitu vingine kama hivyo hapo. Ukienda pale kwenye Instagram page ya Nandy kuna ujumbe hapo ameandika kwenye upande wa caption, ameandika kwamba anywhere we can make a hit we decided in a private jet, then akamtagi pale Kimambo on the beats, alafu kamtagi pia Lody Music, Lody Music kuonesha kwamba kamtagi pale Lody Music, afu kaandika Lody Music on this one. Shout out to my team Nguvu R&B, Nguvu RB, lakini pia Moko Biashara. Hao hapo ni timu ya Nandy ambayo inahusika pia katika biashara mbalimbali za Nandy hususan katika kipengele cha music. Lakini pia ukienda kwenye Instagram page ya Lody Music, yeye pia ameonesha yani kumshukuru Nandy, lakini pia kufurahishwa na hii nafasi pia ambayo ameipewa na mrembo huyu kwa ajili ya kuandika ngoma hiyo hapo. Ameandika thank you for always trusting my pen game. Afu kamtagi pale Nandy, kaandika our chemistry is non-stop. We still have more hits to record in a private jet. Hicho ndicho ambacho pia amekiandika Lody Music kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo moja kwa moja utaona kwamba Nandy mwaka huu ameupania kweli kufanya makubwa zaidi katika game yake ya muziki kutokana na hizi harakati na hatua ambazo pia anazifanya. Tunatarajia pia kusikia remix nyingine ya Da ambayo atakuwa amemshirikisha Usher Raymond kutoka kule maandishi matatu USA. Sijajua pia ngoma hiyo itatoka lini au kuna kipi ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa kutoka kwa mrembo Nandy pamoja na Usher Raymond, kali kabisa wa R&B duniani. Tunamzungumzia mmoja kati ya watu ambao wamefanya makubwa sana katika game ya R&B kutoka huko nchini USA. Nini maoni yako kufuatia hichi pia ambacho anakifanya Nandy, movement zake ambazo tunaziona? Drop your own comment hapo chini. Mimi ni Mausha Prasa na hizi ni updates entertainment kupitia VOT Media. Hakikisha pia unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Facebook ni VOT Media TZ, X pamoja na Instagram ni VOT_media, lakini pale YouTube ni VOT Media. Subscribe, like, comment, share pia ili wengine pia waweze kusanuka na unyama ambao unafanyika humu ndani. Asante nyingi pia ziende kwa Nyota Driving School waliopo Mkuyuni jijini Mwanza. Hapo wanatoa mafunzo ya udereva kwa madaraja mbalimbali. Ukifika pale unaweza ukawa mahiri barabarani kwa sababu elimu ambayo inatolewa pale sio ya mfano. Ni miamba kabisa kwenye swala zima la elimu ya usalama barabarani. Wanashirikiana vizuri kabisa na Arusha Technical College kutoka pale Asiri. Bye bye.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School.
Wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.